Katika habari nyingine, vijana walionufaika na mradi wa kazi mtaani kutoka kwa serikali kuu ya Kenya katika juhudi za kukabiliana na virusi vya corona hii leo wamekabiliana na maafisa wa usalama jijini Nairobi kwa madai kuwa hawajalipwa fedha zao. Hii sio mara ya kwanza maandamano kushuhudiwa, vijana wakidai malipo yao baada ya kufanya kazi. Aidha, kulingana na mpango huo wa vijana hao walitakiwa kupokea dola 6 kwa siku ili kukidhi mahitaji yao msimu huu ambapo taifa linakumbwa na janga la virusi vya corona.
Askari waliambia hao wenye wanafanya kazi waandamane ndio wapate haki yao, so hawajapata haki yao. Baada wapate haki yao, wanaenda kutuchapa na tunakimbia. Hata sisi sasa tuwezi tukafanya kazi.
Tumefanya kazi wiki 3 hatulipwi do, na mimi nilisikia vizuri Uhuru akasema amepatia watu, alitoa 10 billion, sisi tusaidie tupewe job. Sasa tumefanya kazi 3 weeks, tumevutwa job na tuchapoa do. Wah!
Ndio hii sasa tumeambiwa kazi imeisha. Kazi imeisha na hatuna pesa. Tunaenda wapi? Wametuambia tuandamane wenyewe. Maandamano ya peace. Ndio hii tumeandamana, wanatupea tear gas. Hii ni ya nini sasa wanatuonyesha? Hii si fair.
Sasa si tumesikia job inaisha, tulipwe. Kama ni tulipwe, tukae kwa nyumba, wengine waingie. Do tu, hakuna ati vita nini ya pesa.
Kazi mtaani sasa inakaribia wiki 3 hatujalipwa, kazi imeisha na hakuna shughuli yote, tunaambiwa tunalipwa lini.
Miongoni mwa kazi wanazofanya vijana hao ni pamoja na kuzibua mitaro, kuondoa takataka barabarani na vile vile kusafisha barabara pamoja na kazi nyingine ndogo ndogo.